إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، فقد فاز المتقون. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Ndugu zangu katika imani, fi khutbatina almadhiya ذكرنا جهود أهل السنة والجماعة في إمارة المساجد بيوت الله. Khutba iliyotangulia tulitaja juhudi za ahlu sunna katika misikiti yao, katika kuimarisha misikiti nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. ورأينا أن وجود مساجد أهل السنة بين ظهرانينا نعمة وفضل من الله علينا وعلى الناس. Lakini pia tukaona kupatikana kwa misikiti hii ya ahlu sunna wenye kuwalingania Waislamu juu ya kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na kuchukua fahamu ya wema walotangulia katika umma huu, fadlun alaina min Allahi wa ala nnas, ni fadla, ni neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yetu pia, lakini juu ya watu wote. Ayuha nnasu ibadallah, alyawma nadhkuru janiban, leo biidhnillahi ta'ala tutataja sehemu katika juhudi za ahlu sunnati wal jamaa fi tathhiri almasajid buyutillah min kulli ma yashubu al-ikhlas wa mutaba'ata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutaja sehemu katika juhudi za ahlu sunna katika kuisafisha misikiti nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila ambalo ni sababu ya kutia dosari katika ikhlas, lakini pia na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hili anatuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala kuchunga adabu katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti ambayo ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah ta'ala: wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah subhanahu wa ta'ala anainasibisha misikiti kwake yeye, wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika misikiti ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ataja Allah baadhi ya adabu ambazo Waislamu watakiwa kuzichunga Katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kando na kuchunga masala ya usafi wa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, lipo lilokuwa ni kubwa zaidi, fala tad'u ma Allahi ahada. Hii ndo tathhir na usafi wa kwanza unaotakiwa kuchungwa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. La tad'u ma Allah, msimuombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala yeyote katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Msimuabudu pamoja na Allah yeyote katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo tathhiri kubwa na huu ndo usafi mkubwa unaotakiwa kufanyika katika nyumba za Allah, kuisafisha misikiti na kila kitakachopelekea kuondoa ikhlas na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika jaa fi tafsiri al-Muyassar wa hadha wujubu tanzihi al-masajidi min kulli ma yashubu al-ikhlas au mutaba'ata rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na katika aya hii ipo dalili ya uwajibu wa kuisafisha misikiti na kuitakasa misikiti na kila ambalo ni sababu ya ikhlas kuingia dosari au kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa mimma yashubu al-ikhlas fi buyuti llah ayuha almuslimuna ibadallah ittikhadhu alquburi almasajid, ittikhadhu alquburi masajid. Miongoni mwa mambo yenye kutia dosari katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala ni watu kujalia nyumba za Allah katika makaburi na Waislamu kuweka makaburi katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha min a'zami almanhiyat, haya ni miongoni mwa makatazo makubwa yalokuja katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzitakasa na kuzisafisha na kuzitaharisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad warada fi dhalika ahadithun tatra, na hakika zimepokelewa hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zinazowakataza Waislamu an yattakhidhu alqubura masajid, kujalia makaburi ni sehemu ya ibada au kuyaweka makaburi katika sehemu za ibada nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Min dhalika ayuha almuslimuna ibadallah, عند البخاري ومسلم من حديث أمنا عائشة وعبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: لما نزل برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أي نزل به الموت، Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofikiwa na umauti, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi faidha ightamma biha tarahaha an wajhihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ugonjwa wa kifo chake akawa alikuwa na nguo, ana kitambaa alichokuwa akijifunika katika uso wake kutokamana na ugonjwa uliokuwa ukimsumbua. Fa idha ightamma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapozidiwa na homa au akakosa pumzi, tarahaha an wajhihi, akakiondosha kile kitambaa katika uso wake. Faqala wa huwa kadhalik, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema akiwa katika hali hiyo, la'natullahi ala alyahud ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, yuhadhiru ma sana'u, laana ya Allah subhanahu wa ta'ala iwe juu ya Mayahudi na Manasara, wao waliifanya nyumba za Allah, wao waliyafanya makaburi ya mitume wao ni sehemu ya kutekeleza ibada. Yuhadhiru ma sana'u, akitahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam umma huu kutokamana na yale waliyofanya Mayahudi na Manasara. Kadhalika ayuha almuslimuna ibadallah, عند البخاري ومسلم من حديث أمنا عائشة رضي الله تعالى عنها قالت أن أم سلمة ذكرت لرسول الله صلى الله عليه وسلم كنيسة رأتها، وهي كنيسة رأتها بأرض الحبشة يقال لها ماريا. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha asema, Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha alimtajia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kanisa moja Alilowahi kuliona katika ardhi ya Habasha, Ethiopia. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na kanisa hilo lilokuwa likiitwa Maria. Akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fadhakarat lahu fi lkanisa annaha ra'at suwaran, akamtajia katika lile kanisa kwamba Ummu Salama aliona mapicha na michongo ya masanamu imewekwa katika kanisa lile. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ulaika qaumun, hakika wao ni watu, idha mata fihim al-abdu salihu au qala ar-rajulu salihu banau ala qabrihi masjida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hakika hao ni watu wanapofelewa na mtu mwema au akafa mja mwema, wao hujenga katika kaburi lake msikiti. Banau ala qabrihi masjida, wao hujenga katika kaburi lake msikiti. Wattakhadhu suwaran fiha, lakini pia wakaweka sura katika sehemu ile. Wattakhadhu fihi suwaran, lakini pia wakaweka mapicha, lakini pia wakaweka masanamu katika msikiti ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ulaika shirarul khalqi inda Allahi ta'ala, watu hao wenye kujenga misikiti katika makaburi ni viumbe walokuwa waovu mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ayuha almuslimuna ibadallah, عند مسلم من حديث جندب بن عبد الله البجلي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وآله وسلم قبل أن يموت بخمس وهو يقول، nilimsikia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hajaondoka duniani, kabla hajaaga kwa siku 5, akisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim wa salihihim masajid, hakika wale walokuwa kabla yenu nyinyi walikuwa wakiyafanya makaburi ya mitume wao pamoja na makaburi ya watu wema wakiyafanya kuwa ni misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, ala tanabahini, hakika mimi nakukatazeni msiyafanye makaburi kuwa ni misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid, hakika msifanye makaburi kuwa ni misikiti. Fa inni anhaakum an dhalik, hakika mimi nakukatazeni kutokamana na jambo hilo la kujalia sehemu ya ibada ni katika makaburi. Ayuha almuslimuna ibadallah, kadhalika inda Ahmada wa sahahahu Ibn Hibban min hadithi Abdillah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, asema nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam huku akisema, inna min shirari nnasi man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya walladhina yattakhidhuna al-qubura masajida. Inna min shirari nnas man tudrikuhu as-sa'atu wa hum ahya, hakika miongoni mwa watu walokuwa ni waovu mno ni wale watakaofikiwa na kiyama hali ya kuwa bado wangali wapo hai. Walladhina yattakhidhuna alqubura masajid, na wale wenye kujalia makaburi kuwa ni sehemu ya ibada, wakawa ni wenye kufanya ibada zao katika makaburi, imma kwa kuswali katika makaburi, imma kwa kujenga misikiti katika makaburi, imma kwa kupeleka karabini zao na kuweka nadhiri na kuomba dua na kutaka kutatuliwa matatizo yao katika sehemu ya makaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ulaika shiraru nasi, wao ni watu walokuwa ni waovu mno. Leo wenye kuyafanya haya wanaonekana ni watu walokuwa wa ibada, ni watu walokuwa wa ikhlas. Alladhina yattakhidhuna alqubura almasajid, wale wanaofanya makaburi kuwa ni misikiti, leo wanaashiriwa kwa zidole, wakionekana ni watu wa ibada, wakionekana ni wacha Mungu, wakionekana ni wenye kuwapenda masharifu na mawalii. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita kwamba hao ni watu waovu, ulaika shiraru nnasi inda Allahi ta'ala. Kadhalika ayuha nnas ibadallah.
Rawa Ahmad وصححه علامة الألباني رحمة الله تعالى عليهما من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا تجعل قبري وثنا، اللهم لا تجعل قبري وثنا، لعن الله قوما اتخذوا القبور مساجد، اللهم لا تجعل قبري وثنا. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuechelea umma huu kuja kuingia katika shirki na kuingia katika matendo ya Kiyahudi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanya makaburi ni sehemu ya ibada, amwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma la taj'al qabri wathana, ya Allah, na kuomba usijalie kaburi langu ikawa ni mzimu wenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Usijalie kaburi langu likawa lenye kuabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Atahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wasifanye ibada katika kaburi lake, watu wasimwelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maombi. Itakuwaje kwa asiyekuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Leo watu wameyafanya makaburi ni sehemu ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wameyachukua makaburi na kuyaweka katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Misikiti mingapi leo tunaiona iko na makaburi mbele ya kibla au katika kawanda la msikiti? Kwa nini watu hawa wakausia kuzikwa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati jambo hili amelikataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akawa ni mwenye kutoa laana, la'anatullah, la'ana Allahu qauman ittakhadhu alqubura masajid. Allah subhanahu wa ta'ala awalaani watu wenye kuyafanya makaburi kuwa ni misikiti. Wallahu almusta'an. Ma al-asafi shadid, kathirun min almuslimin wa khasatan as-sufiyya والشيعة والقبوريين, khasa khasa mashia, khasa khasa masufi wenye kuyabudu makaburi, khalafu hadhihi taalimati an-nabawiyya, wameyakhalifu mafundisho haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fattakhadhu alqubura masajid, wakajalia makaburi ya wanaodai kuwa ni masharifu au wanaowaita ni mawali, wakayajalia ni sehemu za ibada, wakiwaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha nuhu an dhalik qalu innama nuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanapokatazwa katika jambo hilo, wao wakasema hakika sisi hatuwakusudii hawa wafu, bali tunataka watukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha ainu shirki alladhi kana inda Quraish, na hii ndo shirki yenyewe walokuwa wakiwafanya Makuraish, na akawakemea na kuwakataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban kama amar, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الناس عباد الله، أجمع علماء المسلمين على حرمة اتخاذ القبور مساجد. Ndugu zangu katika iman, ulama wote wa Kiislamu wameafikiana kunako uharamu wa kufanya makaburi ni sehemu ya ibada, bimukhtalifi madhahibihim alfiqhiyya, pamoja na kukhitalifiana kwa madhhabu yao ya kifiqhi, lakini wote wakaafikiana kunako uharamu wa jambo hili. Bal ja'aluha min kabairi adh-dhunub, ja'aluha muharraman wa min qabairi adh-dhunub, wakalijalia jambo hili ni jambo la haramu, bali ni katika madhambi makubwa. Al-Imam Ibn Abidin katika kitabu chake Al-Hashia ameyataja haya ya kuharamishwa kuyafanya makaburi ni sehemu ya ibada, na yeye ni katika ulama katika madhhabi ya Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kadhalika Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah min al-Hanabila wa in sara mujtahidan ba'da dhalik, Sheikhul Islam kadhalika akayataja haya katika ulama wa madhhabi ya Kihanabila. Kadhalika al-Imam al-Qurtubi fi tafsiri, al-Imam al-Qurtubi al-Maliki katika madhhabi ya Kimalikia kadhalika akayataja haya katika tafsiri yake. Lakini pia Imamu al-Madhhab al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala Akayataja haya katika kitabu chake cha Al-Umm. Leo kwa nini tunaona Uislamu masala haya wameyafanya ni masala mepesi? Waislamu kuswali katika misikiti iliyokuwa na makaburi, jambo hili hawalioni likiwa na uzito wowote. Masufi kuzikana katika misikiti, lakini kwenda kuyatukuza makaburi, wakayajalia ni sehemu za ibada, wakaswali katika makaburi, wakaweka nadhiri katika makaburi, wakapeleka kurbati zao katika makaburi, wakaomba dua katika makaburi, wakataka kukidhiwa haja zao na kuokolewa kutoka kwenye makaburi na wafu. Hizi zote ni katika sampuli za shirki zilizotufikia leo katika Uislamu baada ya kuyakhalifu mafundisho haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wabillahi tawfiq wa aqimis salah.